On top of the hour, manze. Mimi nimesikia Ol Kalou saa hii ukinunua kitu na thao.
Hakuna change.
Kitu kimaliza hisho. Ol Kalou. Wewe unaweza shinda serikali ujanja.
ID.
What a control. Jo.
Nasikia mpaka mitungi za gasi.
UDA. Ngine hawana pake. The only party yenye ilikuwa ina win people's hearts without giving them money. ODM.
UDA is going to win.
Wewe ni sisi ama wewe ongelelea mambo ya serikali. Watu wetu wa one term hatuwezi kuwa kila saa tunasema ati vision yetu moja ati ni kutoa William Ruto aende home. Then akishaenda, what next? After election ni kazi, si kupanga. Kama ni kazi mnapanga saa hii. Hiyo siku upate rais wako ameanguka kura, utafanya nini? Tanzania.
Unanijibia ama nijibu?
Ofisi zinafunga hapa, zimejaa hapa, watu wanafunga wanaenda.
Hawako wanalipa tax.
Uko na evidence.
Nina evidence.
Rais alikuwa amesema akiingia there will be no corruption because there will be no money to steal. Riggy G wana feel Ol Kalou is like their bedroom. What is the future after that by-election? Exactly.
It is very important for them because that seat is going to give them votes come 2027.
Yes.
The UDA or the president need his seat back. Riggy G is gaining ground. I was UDA member. Now I'm not. But this is my region. If I can be beaten at home, what am I going to tell people outside?
It will bend. Exactly.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast, and my name is Akali the Great.
My name is Dan.
Yeah man, so Dan. Unajua uliniambia kuna mali tumeletewa hapa hivyo.
Yes.
Eh? Kwa wale ambao hawajui, kuna beshte yetu ulisema anaitwaje?
Dagi.
Dagijo. Dagi aliamua kubless the show na drink moja safi hapa. How do you call it, Dan?
Hii ni dragon and cranberry, eh? Yes.
Hey, wanaita raspberry dragon fruit flavored concentrated. Yes man. So mzee, hebu nichapie kuhusu hii drink manze.
Niambie. Jikoni na bar kuna vitu tunatumia tofauti tofauti.
Yes. Exactly.
Tunatumia syrup, tunatumia puree, tunatumia juice and all those.
Yes. Ebu puree ni nini bro? Purity ama nini?
Puree.
Puree.
Pure.
Pure.
So puree is the thick concentrated
Yes.
liquid from a fruit. It's different from juice. Juice is lighter and this one is sweetened.
Yes.
So hizi mara nyingi zinatumika for bakery and mixology.
Yes.
So Dagi vile alisikia BHCC wanaanza mixology, akasema bana Dan ni mtu tunamjua kwa muda mrefu,
Yes. Exactly.
mimi nataka nimpelekee hizi tatu afungue nayo mixology classes.
Yes.
After that sasa tunaweza roll business. Na kando na hiyo bado akaleta hii
Kabisa. Yes. Hey, bwana huyu jamaa ametu bless deadly.
Da Vinci products pia anauza, lakini ameniambia na kurushia hiyo peke yake kwanza, uangalie uangalie, uelewe vitu tunasema na vitu tunafanya.
Yes. Vitu safi bro. Hizi ni ma signature drinks.
So kando na hii kuna cranberry nimeacha ofisini, na kuna slojo pia hapa ya Rooibos tea ambaye tutaonja mwisho wa hii episode.
Ah, hatari bro. Maridadi kabisa. Tutaipiga, tunajua mambo yetu bro.
Lazima tufunge chapter na kitu,
So manze jo, acha nichukue hii chance before tuendelee na mambo zetu za politics kuambia Dagi manze, big up manze, big shout out to you. Keep doing what you're doing. Na sisi tuko hapa manze, vile umetushow support, pia sisi hivyo hivyo till we meet at the top.
na mwenye anataka pia atuchapie,
Mwenye anataka slojo pia tupigie jo, au sio?
tukuconnect na Dagi direct, sio sisi, Dagi direct.
Yeah man. Dagi direct. Sisi si mabroka. Wanasemanga iron sharpens iron, au sio?
Kweli kabisa,
Dagi anatu sharpen, sisi tunamsharpen.
kweli.
Yeah man. On top of the hour manze.
Niambie story ya politics sasa.
Unajua next week tu. Ni next week ama ni
Sijui next week kuna next week iko, but kuna nini?
by election kwani iko lini bro?
Ya wapi?
Ya Ol Kalou.
Ngoja kwanza.
Ni nini?
Ol Kalou, kumbe ndio maana watu wanabeba godoro hii 5 inch, eh?
Buda, mimi nimesikia Ol Kalou saa hii. Ukinunua kitu na thao, hakuna change.
Hakuna change. Twende.
Tuishie.
Leo kesho si ni Friday, bro.
Cheki tukimaliza hisho. Ol Kalou. Tuko mafutani bro.
Lakini sinadhani lazima uproduce ID nini nini.
Tutajua tukiwa huko bro.
Hawa tuitishe Benson na bro yake ID.
Wewe unaweza shinda serikali ujanja. What a control. What a control jo.
Nasikia mpaka mitungi za gas hizi meko wameletewa.
Hatari. Hatari, lazima iwork. Lazima iwork.
Kwani huyo ni mtu wa UDA au
UDA. Ah, ngine hawana pake.
DCP?
DCP watatoa taa.
Ama
Kwani nani anapeana ganji?
ni
DCP wako na pesa ya kupea watu wako iko wapi?
wanayo
Nani anatoa do huko Ol Kalou? Kwa ground unasikia ni nani?
wanado?
Nani anatoa pake kwa ground?
Mi sijui. But najua wanado.
UDA. Hii ndio chama iko na pake bro. Chama zingine zimesota. The only party yenye ilikuwa ina win people's hearts without giving them money is ODM when Baba was Baba.
Rudia
ODM.
tena.
ODM.
Correct.
You know I'm a life member of ODM, bro. That's why I don't like the rift that is in ODM.
Akali.
I don't know where I'm going if ODM decides that it's going to.
There is no rift. Kwani mtu akitoka kuna rift?
Okay, I'm sorry. There is no rift. Na watu wanaleta kuletea
Mtu akitoka ni rift. Bana, tutumie kizungu vile inafaa.
Okay, ni nini?
Mtu amejitoa.
Sikulikuwa na karift hapo.
Hakuna rift. Rift ni nini?
Mnasema sikiza, ule demo anaitwaje ule madam?
Rift ni nini?
Ule madam ule wa SG wa ODM, the current one.
Madam.
The acting SG.
She is the current SGA.
She does not stand the charge. We need a serious person.
So serious people cry or serious people does what?
Ama muite Ababu Namwamba and a take over and
But Ababu atarudi atakuwa nini? Yeye ndiye atachukua hiyo position tena.
SG. That's why nakwambia to me. Huyo bwana ODM bwana. Huyu bado ako warm up huyu, acha ashikilie.
Lakini Akali lazima ushikilie.
Okay, tuseme ni sawa, is the current now.
Yeye ameshikilia. Alafu
Sasa lakini tunasikia ule ndugu yetu mwingine ambaye alikuwa anasema mimi ndio katibu mkuu wa ODM.
kitu huko ndani unakuaje bado unaiendesha?
That's why nakwambia kulikuwa na mvurutano pale kidogo. Unaona? Lakini sasa saa hii things are clear.
Are clean or clear.
People are intimidating each other.
Sijui hiyo clean ni nini? Clean, clear, click.
Clear, clear.
Oh.
Now, people are intimidating each other. That one aside, bro, the Ol Kalou by-election is going to set the pace for 2027 general election.
Mi nataka historia ya Ol Kalou. Yes. Hao, kwani Ol Kalou ni wild, ni nchi mzima?
That Ol Kalou is going to determine whether the mountain has completely drifted away from William Samoei Ruto or it's still intact. If Riggy G loses this by-election, he's done, bro.
Toa the word if. Remove completely. Remove if.
No, I cannot say if, because we don't know, bro. We don't know what will happen next. We might think he will lose.
Remove if.
Replace with what?
And start your statement after if.
I'm not going to repeat myself. I'm not going to repeat myself. Okay, what do you think about it?
I'm not thinking. I'm saying UDA is going to win.
Say, using which strategy?
Voters are going to vote.
But on ground, it is claimed that UDA is taking on any DCP has taken over.
It is claimed by who? It is Let me ask you. Let me ask you. Are all voters from Ol Kalou have come and said, we are not going to vote UDA?
That is not my statement. That is what they are saying out here in public.
So who is getting this word from the ground and what is the ground?
The DCP wanasema sisi hii tutawaonyesha.
Propaganda hizo. Hizo ni propaganda.
But you know what they are telling these guys, eh? We know that president is going to pour money in this place. Na kweli pesa imemwagwa bro.
Mi sijui.
Pesa imemwagwa, si wewe ndio ulikuwa hujui aje na umeniambia mtu akitoa taa.
Ile ni mattress. Wewe ndio umesema? Mi nimesema mattress na kuka.
Mattress zinatoka wapi?
Mattress. Sijui zimetoka wapi na sasa Zimenunuliwa, zimetengenezwa direct, I don't know.
Kwani zimeshuka kutoka mbinguni, si zinanunuliwa?
Mimi kitu najua
Ndugu yangu, uchukue watu kutoka eneo fulani, walete, watafutie mahali pa kulala, mahali pa kupika, washughulikie kukula na nini. Wakijipa, do you think that's not a cheap thing?
wakijipanga kufanya nini?
Kupiga kura, bro.
Sikuelewi. Kwani watu wana vote kule sio registered voters wa Ol Kalou?
Ah, si huko. Then what are they doing with the mattresses? Kwani hawana makao huko?
Mattress wameletea the constituents.
Wafanye nini? Kwani constituents hawananga mattresses? What is the essence of mattresses? Kuletewa mattresses inasaidia nini? Kwani wamekuwa wakilala chini?
Kuna wenye wamekuwa wakilala chini.
Ah, how sure are you?
Na uwezi single out ati Akali we kujia mattress na nyinyi nyote mtapiga kura. Kwa hiyo mimi naleta mattress, uko na mbili, uko na moja, hauna, mimi sitaki kujua. Kila mtu achukue.
Riggy G amesema wanakesha huko, bro.
Kukesha sio kupiga kura.
Kupiga kura ni kufanya nini?
Kali, mbona watu hawaelewi hizi vitu bana?
Kupiga kura ni kufanya nini?
Kupiga kura ni kuuza sera zako. Ukiuza sera zako vizuri ndio unapigiwa kura. Usipouza sera, hata ulale hapo mpaka kura zipigwe, zihesabiwe, ziende, ulale tu hapo, nothing will change.
Watu wa two term umejipanga aje kwa hii mcheketo ama by election ambayo inakuja ya Ol Kalou?
Ya nini? Gani? It is about campaign. Na ndio nakwambia unauza sera zako vile zinatakiwa tu.
All right.
Tushauza yetu.
Yenye one of your seras ni gani?
Bwana,
Hamtaki kuleak information.
sera yetu waga kitu cha kwanza, infrastructure.
Yeah.
Angalia Ol Kalou kama kuna infrastructure imeendelea na inaendelea.
Iko inaendelea, and of course lazima wapigwe bonge la infrastructure.
Alafu hiyo ni one. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Bro, talking about manifesto, nimekuja kurealize hatuwezi kuwa tunaendelea sisi kama watu wa one term. Hatuwezi kuwa kila saa tunasema ati manifesto yetu
Na yenu ni gani hiyo?
ni one term. Na hiyo sio manifesto.
Mko na tatu.
Hiyo si manifesto. We need to see, tulia.
Mko na tatu.
Wewe ni sisi ama wewe ongelelea mambo ya serikali.
Maliza alafu nikupatie zenu tatu.
Wacha niongeleshe watu wetu. Watu wetu wa one term. Hatuwezi kuwa kila saa tunasema ati vision yetu moja ati ni kutoa William Ruto aende home. Then akishaenda, what next? You cannot come uanze kuambia watu tuache kwa wajinga. Mtu asikuja aanze kutuambia hapa ati manifesto yake ni bora Ruto aende nyumbani and then akishaenda tutapanga. Mnapanga nini, bro? We don't have time. After election ni kazi, si kupanga. Kama ni kazi mnapanga saa hii. Mimi niko one term lakini najaribu kuwa lazima niwaweke laini. Si ati nini? Ama niko naongea mbaya, bro?
Uliniambia ninyamaze uongee na watu wenu. Mimi si wa mtu wenu. Ongea na watu wenu.
Kwani unasikia mbaya?
Waulize kama umeongea mbaya.
Kwani unaumwa nikiongelesha watu?
Siumwi. Siumwi.
Okay.
Naumwa nini?
Kuna mtu aliniuliza pale kwa comment section pale TikTok. Akaniuliza aje? Kwani nilisema hii serikali imeridhigidha, eh? Akaniuliza, kwani wewe ulikuwa tajiri before huyu president aingie? Kwani wewe unaona mimi nateseka wewe? Anyway,
Labda maisha yako ilikuwa bora kushinda sasa. Ndio maana anauliza.
peace of mind, bro.
Wewe ndio unaweka peace of mind yako pale iko.
Two term hainipei peace of mind.
So sasa hii nikuambie sera zenu.
Ni gani?
Ya kwanza ni must go. Ya pili ni Kasongo. Ya tatu ni one term.
Usikue hivyo. Now, but that thing is laughable, but it's not a good thing. Najua tuseme ukweli ukweli.
It is not a good thing na ndio mnatumia.
It is not a good thing, bro. Hatuwezi sema ati tu basi. Lazima tukue tunasema Riggy G wakiingia hii Linda Mwananchi, tukiingia tunapanga, tulia bro, tunapanga kufanyia nini wa Kenya, au sio?
Mkiingia wapi?
Kwani unaona tuingii?
Umemalizana na watu wenu?
Bro, mbona tusiingie?
Hamwezi.
Kwa nini tusiweze?
Hamna numbers.
Dan, ukiamka hiyo siku upate rais wako ameanguka kura, utafanya nini?
Sitaki kusema ni
Utahama uende uishi Tanzania?
unanijibia ama nijibu?
Nakuuliza utafanya nini?
Sasa ushaniuliza, si ngoje nijibu.
Ajibu.
Sitaki kukuambia Ati kitu kama naweza fanya nini itatokea, sababu rais hatashindwa.
Ai, kwani yeye ndio wa kwanza kuanguka?
Wapi?
Kuanguka kura. Si anaweza anguka.
Wapi? Wapi?
Who told you nini hiyo? Ni uko na evidence gani ati lazima ashinde?
Mtu huchaguliwa kulingana na vile amefanyia watu kazi, bro. Sijui unataka nirudie hii kitu mara ngapi.
Rudia
Nilikuanzia Kenyatta, aliwork for 15 years.
hii maneno tunaongea hadi election ipigwe tena, ikishapigwa ashinde asishinde, bado tutaendelea kuongea.
After ye kushinda tutaongea.
Tutaendelea bwana, this is our way of life. Complaining and
Nilishakuambiaga Kenyatta 15 years. Sawa. Siwezi ongea kuhusu Kenyatta because I did not see him. Mi nimezaliwa nasikia rais alikuwa Kenyatta.
Yes sir.
Moi nishakwambia what Moi did. Tukakuja Obako, nikakuuliza Obako alifanya nini in the 10 years.
Yes.
Tukakujia Uhunye. Uhunye amejenga hii expressway ambaye ni biashara. 10 years. William Samoei Ruto, affordable houses. Mabarabara tunaona. Sawa sawa.
Alhamdulillah.
GDP yetu, okay, haiwezi shinda hivi, hiyo ni poor graph.
Yes.
This year ilishuka, but haijashuka ikafikia ya Uhuru. Chakula tunayo. Sawa.
Yes.
So unaotoa mtu kama huyo, unataka kuweka nani ambaye anafanya bora kushinda yeye? Ama unasikia maneno za watu, ama unasema Akali, nilimwona Akali na macho yangu, Akali ndiye alikuwa amebeba hii akaweka pale. Ni tofauti na mtu anasema mimi nilisikia Akali atakuja ataibeba.
Mbona watu wanasema wamenyanyaswa? Mbona the United Opposition inasema serikali inanyanyasa watu?
Watu gani? Mimi sinyanyaswi, mimi ni mmoja ya watu.
Wewe nyanyaswi.
Nanyanyaswa aje?
Mimi nanyanyaswa.
Aje?
Economy inanipiga kitu. The economy is not conducive for businesses, bro.
Akali.
Let's be honest, bro.
Akali. Ah, people are doing business, man. Magari watu wananunua daily hapa.
They are doing business but they are struggling. Maofisi zinafunga hapa, zimejaa hapa, watu wanafunga wanaenda.
Hawako wanalipa tax. Hawako wanalipa tax.
Uko na evidence?
Nina evidence. Nikupe evidence.
Toa evidence kwa karatasi.
Wanafunga maofisi.
Mimi siwezi kuongea kitu kwa Sikiza bro, I don't have any evidence that people did not use to pay taxes.
Ah, si wewe ndio umesema. But you have evidences that
Mimi sijui. However, I know that there are people who used to benefit. Unasikia? Kuna watu walikuwa wana benefit sana wakati ambao walikuwa wamecapture the state. Na saa hii wanaumia kidogo kwa sababu
kiburi ilikuwa imewajaa mpaka hapa.
rais alikuwa amesema akiingia there will be no corruption because there will be no money to steal.
Exactly.
Sasa saa hii watu wanashangaa pesa ya kusteal iko wapi?
Exactly.
Unaona?
Ndio maana economy ni mbaya.
Yeah.
Yeah.
Actually hakuna pesa ya kusteal. But now wase wanasema as much as there's no money to steal, this money yenye ilikuwa inaibwa sasa inaenda in an individual pocket.
Hakuna individual pocket.
Inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja.
Hakuna individual pocket inaenda. Ndio inafanya hizi maendeleo tumeona in 3 years.
Yeah.
Kwa nini hawataki tu kusema ukweli?
Unajua mimi ni ule mtu nakuanga neutral bro. Unasikia? Mimi rais akifanya kitu mzuri nampongeza.
Amefanya.
Tena nikiona amenifinya mahali.
Haja kufinya.
Sasa wewe ndo unafinywa ama ni mimi nafinywa? Hakuna mtu ako perfect. Wewe kama uko sawa ni sawa. Lakini akinifinya mahali nasema pia hapa nimefinywa. Au sio?
Sijibu.
Unataka kusema hii Ol Kalou by election haina any significant?
Significant in what way?
Like umesikia venye both the government and opposition wana fight ya hiyo kiti. It means that thing means a lot to them. Whoever will win, people will perceive something. That is the significance I'm talking about. I'm not trying to bring a debate around it. The importance of this thing. Ni kama tu venye Ken Okoth alipass na Jubilee. Ilikuwa UDM, ilikuwa Jubilee. Jubilee na ODM.
Jubilee nani huyu jamaa Mariga.
Walikuwa wanajaribu hiyo kitu ilikuwa na umuhimu fulani hivi. Like ODM hamwezi kutushinda kwa bedroom ya baba. Kweli wako. The same thing Riggy G wana feel Ol Kalou is like their bedroom. Unani understand? Nataka tuiview in that way. Tusiview ati oh watashinda ama watashindwa. Tujaribu kuangalia hii the by election ya Ol Kalou hii inaleta nini, umuhimu gani, itaonyesha nini, what is the future after that by election?
Hapo ndio nilikuwa niende. Mwenye ali pass away alikuwa na chama gani?
Yes. UDA.
UDA. Okay? Which means UDA wamepungukiwa na mtu parliament.
Yes.
Isn't it? They have to campaign to retain their seat. It is very important for them to retain that seat because that seat is going to give them votes come 2027 August.
Exactly. Yes. Yes. You know, at the time walichukua kiti ya UDA, the entire block haikuwa.
DP alikuwa in the same party.
Alikuwa in the same. So kuna division pale kwa nini, kwa nini.
I agree. Ndio hii inaendelea nayo.
And that's why they are fighting for this. Okay, continue.
Ndio hii inaendelea nayo.
Yeah.
The UDA or the president need his seat back.
Yes.
Sawa sawa.
Because he owns the party.
Yes.
Yeah, he's the boss.
And when he get this seat back, he's going to get votes 2028 from the same same constituency.
Yes.
Riggy G is gaining ground, or DCP is gaining ground. This person was UDA member.
Yes.
I was UDA member. Now I'm not.
Yes.
But this is my region. If I can be beaten at home, what am I going to tell people outside?
It will bend. Exactly. That is what I'm trying to do.
That is why DCP Riggy G anasema hii hata kama meno inatoka itoke, lakini tunaiuma.
Yes.
You get it?
Yes.
So at the end of the day, it will depend on how individual campaigned. It will depend with the voters' understanding. Whom do we vote here? Whether you campaign to what extent.
Yes.
But the voters have made up their mind, they have made it. I'll give you one scenario. In 1992, I was a kid. I was not a grown-up. I was 12 years.
Yes.
But this is the first time now I'm starting to understand what is called siasa.
Yes.
Because the past one was 1987 or 87, I think. I can remember that race was between Job Omino and Dr. John Robert Ouko. I was a kid completely by then, but my father was a fan of Job Omino, and he could come with the photos of Omino on the wall and all that. Now, come 92, this was a very heavy thing because now multipartyism was going for to the national election. There was Professor Peter Anyang' Nyong'o and there was Ndolo Aya. Ndolo Aya had been a member of parliament for some time, had been a minister for transport for some time, had been minister. Oh, by then it was road, transport and communication. Now, Ndolo Aya used to campaign with money. As little as we were, we were getting 20 bob, the not one, the blue one. Did you see that?
Yes. Yes, I saw it.
With Kipchoge Keino. That money could reach us, the kids, because it is open that Ndolo is coming to Nyamgun Primary School tomorrow at this time. We run there. He's looking at as his future voters. So he will take this chunk and say, this is for Mama, this is for Wababa, this is for my kids.
Yes.
And we were getting this money. I never saw Anyang' Nyong'o doing this. Every woman in our constituency used to have a shuka with jogo, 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 jogo all through courtesy Ndolo Aya.
Yes. Yes.
Professor Peter Anyang' Nyong'o was in Ford Ford Kenya. Was it Ford? It was Ford. It was not Ford Kenya or Ford what? It was Ford. I didn't go to vote. Neither did I leave home. But my mom, my dad went to vote. But what they came back with, the assumption they came back with completely was that Anyang' Nyong'o has won. He has won it. So at the back of my mind, I'm like, what do they mean? But Ndolo have been passing around here giving people money. Why can't people vote him? But Anyang' won it completely, and like that.
Genuinely.
Yes, and like that, Ndolo never saw that seat again.
Free and fair.
After Anyang' Nyong'o, it was Ochoro Ayoki.
Yeah, of course you are.
After that, I think it came back to Nyong'o, like that, like that.
You invested a lot, but you reaped nothing.
That is why I'm saying it is upon the voters at Ol Kalou to decide.
Yes. To decide.
Either they will vote. I'm sure this materialistic thing will not make people vote. It is personal decision.
Yes.
Either they will vote the UDA guy because of maybe the project that they see he can continue to complete, or the development he has brought, or they will vote the DCP person according to how he convinced them during his campaign.
Yes.
I understand the DCP candidate is not a well-known person, and that can favor him much. I remember I've seen like three people winning election. The first one was the son of Mohammed Khalif from Northeastern. They had a plane crash, the chopper crash, and the dad passed away, and the son won the election. I think 2017, a young guy in Meru somewhere, a young guy, I think from high school, won election at the national election. He became a member of parliament.
Yes.
We have Boyd Were, who have just taken it free.
Yes.
And we have brother to Ken. Brother to Ken won election because of the sympathy. He was not like Ken. It was sympathy, and that's why he lost it in the next election.
Yes.
Yes. So election depends with how you've talked to these people.
Yes.
Excuse. It depends with how you've talked to your voters
Sorry.
and how they have understood you. Whether you've given them money, you've given them gifts or not, they decide by themselves.
Okay.
Whether president goes by himself to campaign there, if they decide they're not going to choose this guy, they will not.
Yes.
Whether president does not step there and they have made up their mind that we are not going to vote, they will not. I'll give you another example by James Orengo. They say, I'm not from Siaya, but they say Orengo at the Senate level, he never campaigned. At the governor level, he didn't campaign.
Yes.
People told him, go back to Nairobi and be around Baba, be helping Baba, be advising Baba. We have your votes. You get it?
Yes.
So it depends with how people love you. It depends with how you've talked, how you've convinced, how you've made sense to your people. This is why we are two gentlemen. One is not handsome, one is handsome. And there is a beautiful lady. The ugly one wins. The handsome one fails. And now everybody is asking himself, what did this lady see in this guy?
What happened? There's something you saw that you know.
Even his attires are not on point, but how?
Yes.
The words, the poisons that that guy threw to the girl, the poisons was, he knew I'm ugly.
Yeah.
Now I have to To throw nice words to this woman.
Exactly.
The other one knew that I'm handsome and the lady is going to fall by the handsomeness. And that is why he failed. Now I'm saying this, that UDA guy automatically he got support from the government.
Mm-hmm.
We don't have to hide that.
Yeah.
Yes, because president do not want to lose his seat.
Mm.
Now, this is how it will work. If he relied on the support, on the dishing out, but not talking to people to convince, he will still equally lose it.
Mm-hmm.
If he pumped good gifts to his people with good convincing words, he will win.
Yeah.
If the other gentleman whom they say is from a poor background had his good words, he had his...
Is sympathy coming from?
no, he had all his manifesto right.
Mm. What is this thing with the poor? You look just for vote for someone because he's poor. What is that? That's a very stupid way. We cannot just vote for someone because he's poor, bwana.
No. I've not said they are going to vote him because he's poor.
But that's what people have been doing. Ati oh, ni kijana wetu, oh, hana kitu, ni mtoto aliachwa, sijui nini apewe kura. Hizo vitu nasema za sympathy zenye brother wa Ken Okoth alipewa, then baadaye akaanguka. You know, even if he wins this by elections.
Akali, that's why I'm saying the guy they are saying is from a poor background. If he had a good manifesto and he convinced his people, he's going to win.
Yes. Yes.
So it will depend on how you relate to the people, your manifesto, and people will just weigh and see this guy can bring changes.
Mm-hmm. Yes.
This one, let's eat.
Yeah. Mm.
Let's eat mkate.
Mm.
Let's cook using this meko. Let's sleep on a good mattress.
You know, that's what I'm saying. Eh? We cannot shy away from saying that by election is very significant for the both parties. Very significant. In this sense, eh? Now, if the UDA candidate fails, eh?
That means the Riggy G is weak.
That means Riggy G is weak. That's what I'm trying to say.
Yes, at home.
That is why I'm saying it's very significant.
Yes, I agree.
Yes. Yeah. And so let's see what is going to happen, man.
It is just few days away.
A few days away, we'll come and talk about it.
That will be on Friday.
That will be on, I don't know if it's on Friday or something.
Friday, maybe Friday, thereabout.
Yes. But talking about by-elections, eh? We've had previous by-elections also, and we have seen how Riggy G has been losing, even in his bedroom.
Mm-hmm. Uh-huh.
He has been losing. You remember the Wamuthende?
That was not his bedroom.
It was
That is not Riggy G's bedroom.
is which one bedroom?
That is a neutral ground.
Oh, it's a neutral ground because, oh, but Riggy G has lost in his bedroom somewhere.
This is Embu. This is Embu. Where?
There are places where he claims that my people are there, and he speaks so highly of such places.
Where? Now, Kajiado, he won.
Mm. So that's why Riggy G should learn something. These things, you know, they are sending him some message that, you know what, you should not focus on your community. You should be a leader for...
No. No. This is how it should be.
Mm-hmm. You know, Riggy G has positioned himself as a one ethnic leader. He doesn't care when he comes to Western, he asks Luhya, mujipange, mwache kupangwa, mchague mtu wenu. Unaona? That guy is pushing the politics of ethnicity.
Akisema ni wacha niwasalimie na upuzi ya Kasongo.
Yes.
Musangerire.
You know Riggy G might think, eh? You know this thing tunasikianga unaweza pendwa mpaka ikuingie kwa kichwa. Riggy G might think that he's mending and bringing the opposition together, but he might be breaking them. Because you know what? There are people who knew Riggy G who are not Kikuyus, eh? And they are in other oppositions, for example. Eh? You cannot come and convince them now you are a good person, and the other day you are just saying that you are in government because of shares, so you demand some shares from the government and the other community should be neglected. You remember? I think, and that's why we are having rift in Linda Mwananchi. There's a supremacy battle. And Riggy G is almost losing it because he cannot be a flag bearer. Now he doesn't know who to support.
You see?
What I'm saying is, Riggy G should come out of locality to nationwide. Sawa sawa. That is what he should do. You cannot only say you want to win in Central. You cannot win with the votes from Central alone.
Yes.
You want to be a national leader. And a national leader should help the whole nation.
Exactly.
So Riggy G should think that if I won in Kajiado, what made me win in Kajiado?
Yes, he should learn a lesson. He should learn.
But I lost in Embu.
Yes, the people he claimed they are his.
What happened? And I was just a deputy president the other day.
Bro, those are lessons. Those are lessons. And that is depicting a very good picture. If he's wise enough as he claims to be.
Riggy G, mi nakuachia bwana.
Till next time, guys.
See you guys.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.